Kwa jina naitwa Isa Masudi Idi. Nimekuja hapa leo kuchukua fomu rasmi kwa ajili ya kugombea ubunge na kupewa ridhaa kwenye chama kwa jimbo la Ubungo. Hiyo ndo rasmi. Sasa kutokana na utaratibu wetu wa kichama bado hatujaruhusiwa rasmi kuanza makampeni na nini. Hivyo basi tunasema mambo mengine tunaacha kwanza yakiwa ndani ya utaratibu wa kichama mpaka chama atakapotoa utaratibu mwingine tofauti, basi ndipo hapo tunaweza kuzungumza zaidi.
Na kwa nini sio majimbo mengine ukaja kuchagua huko?
Ubungo kwa sababu ndo napoishi. Napoishi kabisa ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikaamua nije Ubungo kwa sababu shida za Ubungo ndo nazoishi nazo. Kwa hiyo ndo maana unaona nimeamua rasmi kuja Ubungo.
Kuna Hii iweke upande huko. Ina shida. Swali au anajibu bila kuuliza.
Kwamba Mbwiga kwa nini uko hapa?
Basi nichokoze bwana.
Mbwiga, kwa nini uko hapa labda na
Sababu ya kuwepo hapa inajulikana kwamba usiku wa deni haukawii kucha, na siku zote ukiona majunia sokoni ujue msimu tayari wa mavuno, na sisi ndio wenyewe ambao wenye shughuli kama hizi. Unajua mtu siku zozote ukiwa unapenda maendeleo, basi mwenzio akizungumza jambo la maendeleo inabidi wewe uende na umsindikize. Na mimi Mbwiga Mbweguke Mkola Nyani Kibwa Mkia Gandukeke Gandukaka, napenda maendeleo, na ndio nimekuja msindikiza. Lolote takalokuwa tutakubaliana nalo.
Kwa jina naitwa Precious Ahmad Hassani, ni wakili. Nimeamua kujitokeza kugombea ubunge jimbo la Kibamba, natokea kata ya Goba. Nimeamua kutokeza kama kijana ili niweze kuitumikia taifa langu na chama changu nikiwa bado nina nguvu za kuweza kufanya kazi hii. Kwa hiyo hiyo ndio nia yangu kubwa ya kuweza kugombea kama kijana mbunge na wakili msomi kutoka kata ya Goba na mgombea wa ubunge jimbo la Kibamba kupitia tiketi ya CCM.
Unaishi
Majina yangu naitwa Biswaro Maera Zebedayo Msase. Natokea jimbo la Kibamba na nagombea jimbo la Kibamba. Naishi kata ya Kwembe. Nina uzoefu ndani ya chama na ndani ya serikali. Paka dakika hii mimi ni katibu wa Mheshimiwa Nimrod Mkono. Nimekuwa diwani kwa kipindi kuanzia mwaka 2000 mpaka 2005. Lakini nikiwa diwani, Mheshimiwa Nimrod Mkono aliteua kwa katibu wake. Na 2013 Mheshimiwa Mkono akanipandisha kuwa katibu wa mambo ya nje ya jimbo. Kwa hiyo nilihamia Dar es Salaam rasmi kikazi kwa ajili ya kusaidia shughuli za jimbo. Kwa hiyo naelewa wajibu wa mbunge, naelewa fedha za jimbo zinavyotumika kwa sababu nimekuwa mwakilishi wa msaidizi Nimrod Mkono jimbo la Butiama. Hayo ndio yangu.